Anayefikiri wanamfananisha sawa na anayeomba. Ni eiza ili upate matokeo lazima uwe mtu wa kufikiri sana au uwe mtu wa kuomba sana. Bahati mbaya unachokiomba ni kupata wazo tu. Ukishapata wazo unatakiwa urudi ukatende. Anayefikiri na kutenda ana matokeo sawa na anayeomba na kutenda. Bahati mbaya sana waombaji hawafikiri kabisa, wakishaomba wanaliacha hapo hapo, na wanaofikiri wengine wanafikiri wanaacha wakizani dunia inawasubiri. Katika kufikiri na katika kuomba lazima ujue kitu kinachoongoza vyote hivyo ni muda. Ukivuka muda wa kufikiri, wapo watakaofanya. Yaani iko hivi, Mungu kwa kawaida jambo lake huwa alisitishwi kufanyika. Ni eiza wewe umelifanya litafanyika, au atampa yoyote anayemwamini mwingine hatalifanya. Kitakachoangaliwa na Mungu ni kiwango cha utayari tu. Ni wewe utaamua Mungu akutumie kwa viwango gani kulingana na kile unachohitaji kuwa. Huwezi kuwa zaidi ya kile unavyoamua kuwa. Mungu yeye katika dimension zake anavyotazama, mtu anayeomba anamtazama sawa na anayefikiri kwa juhudi. Ko ni maamuzi yanakuwa ya kwako. Ufikiri sana upate matokeo au uombe sana upate matokeo. Anayeomba raha yake ni nini? Anayeomba raha yake ni kuwa kinachokuja kinakuwa kimelindwa 100%. Anayefikiri bila kuomba kinachokuja kinawezekana kikanyang'anywa. Hivyo si minimize.